Sasa shida kubwa ambayo sasa imeanza na anataka tena achukue maji haya, ambapo sasa huu ni mgogoro kuwanyanyasa wenzetu walioko chini wasipate mahitaji ya chakula, kwa sababu anataka achukue mto Msugulika uende kumwagilia kule. Wakati huo mto mmoja mkubwa sana waliandamana kule ameshauchukua. Kwa hiyo anataka sasa wananchi awanyanyase kwa jinsi hiyo, kwamba anyang'anye maji yote wananchi wa kawaida, Mtanzania mzaliwa hapa ambaye Mwenyezi Mungu alimweka katika kijiji hiki awe hana haki. Kwa hivyo huu ni mgogoro mkubwa, na mimi pamoja kuungana na wananchi kwamba kwa kweli huu mwekezaji sisi hatutaki, kwa sababu tunaonekana kama sisi ni watu tunaishi katika nchi ya ugeni, wakati ni nchi yetu, tuko ni nchi yetu kuishi halali kama Watanzania wenye utaifa, wenye uzao, wenye uzaliwa hapa. Kwa hiyo mimi nasema kwa ushauri sasa, ningeomba serikali, viongozi wa ngazi za juu wakubwa watusaidie kwamba ile eneo lirudi mikononi mwa wananchi na wananchi waishi kwa furaha kama ni nchi yao, wajione kwamba ni Watanzania.